Bismillahirrahmanirrahim. Mimi niseme nimekuja nimekuta vijana, hii timu ina wachezaji wengi wazuri, ila niligundua kidogo tu kwamba fitness level yao ilikuwa iko chini. Kwa hiyo nikaipandisha. Nafikiri umeona hizi mechi mbili walizocheza kuna tofauti ya uchezaji, na tunajua kwamba huko safari yetu ya mashindano ngumu. Tuna mashindano ya FA ambayo tumeshacheza mechi ya kwanza tumeshinda, lakini tuna mechi ya pili na Ken Gold ambayo tunacheza tarehe 7. Sio mechi rahisi, lakini tunaamini kwa maandalizi yetu na jinsi vijana wangu walivyo, hapa shaka tutashinda huo mchezo. Lakini baada ya hapo tutakuwa na mechi ya ligi tarehe 17, tarehe 13 tukicheza na Fountain Gate, mechi ya Kipolo, nayo tunahitaji kupata pointi tatu ambazo naamini tutapata. Baada ya hapo tutacheza na Azam tarehe 19, tunahitaji pointi tatu vile vile kwenye uwanja wetu ili kuwafurahisha wakazi au wapenzi wetu wa Kigoma ambao wanatufuatilizia ili kujiweka katika mazingira mazuri ya ligi kuu ya NBC.
Kuna wachezaji ambao labda wana majeruhi tu, baadhi tunaona mna train lakini hatuoni. Mna shida yote kwenye hicho labda?
Wachezaji wangu wote wako vizuri sana, wote wote wako fiti, wanafanya mazoezi wote, isipokuwa tunajaribu kutafuta timu ambayo itakuja kwenye ushindani. Timu yangu mimi, staili yangu huwaga sina star. Star wa timu ni mimi hapa Julio, ndio ninasema wewe ucheze au wewe usicheze. Kwa wachezaji wangu mimi nataka wote wako wawe equal. Ninapoamua mimi kusema fulani anacheza basi anacheza, sio ile kwamba kila siku hao hao kila siku hao hao wapate tu mishahara ya bure hawaitumikii timu. Hapana, wote wawe na nguvu ya kucheza, kila mtu anatakiwa aitumikie Mashujaa. Lakini yule ambaye unaweza kumuona acheze, basi itakuwa anaumwa au aperform vizuri kwenye training, kwa sababu wazungu wanasema practice make perfect always.
Ukiwatoa mashabiki wa Simba na Yanga wanaofuatia kwa kujaa uwanjani ni Mashujaa, una lipi la kuwaambia na ujio wako hasa, maana wana matumaini makubwa na wewe?
Mimi nafikiri wananifahamu kwa sababu najua hao mashabiki wa Mashujaa wengi Simba na Yanga, na mimi nimetoka Simba, mara nyingi nilikuwa nikiwaadhibu Yanga watani zangu. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja Mashujaa, naomba sapoti yao, waje wajae kumsapoti Julio, kuisapoti Mashujaa. Hata kama kuna makosa alifanyika huko nyuma, watu wasichukie timu. Hivi leo unapoishukia Mashujaa alafu ikawa viongozi wa jeshi wakaamua kuitoa timu hii wakaipeleka Tabora, watakaokuwa wameruzi ni watu wa Kigoma, kwa sababu hautoiona Simba, hautoiona Yanga, hautoiona Azam wala Singida Big Star na timu nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo waje kunisapoti mimi Julio, wasapoti na timu yao ya Mashujaa, kwa sababu hii ndio inawakilisha mkoa, lakini ndio inasababisha hayo matimu makubwa ya kwao wanayoyapenda Simba na Yanga waje. Wako watu ambao wanapenda Simba na Yanga, lakini jana hawakwenda kuangalia mechi Mwanza kwa sababu ama uwezo uko chini au gharama kuona zitakuwa kubwa, imeshindikana, lakini watakuja kuwaona hapa. Kwa hiyo ni jambo jema kwao kuisapoti timu hii.
Sawa kocha, karibu hapa Kigoma.
Nashukuru sana.
Wanasema the winning team au perfect squad waga haibadilishwi, yaani kikosi ambacho cha ushindi waga hakibadilishwi. Labda kwa hizi siku chache ambazo umekaa na kikosi chako hiki, umeshatengeneza ile first 11 yako kabisa?
Yeah, first 11 yangu nishatengeneza na vile vile watu ambao wanaweza akaingia wapo ambao wote najua kabisa akitoka fulani anaingia fulani, akitoka fulani anaingia, hilo tayari lishafanyika. Lakini kubwa ambalo nimesema kwangu mimi hakuna mchezaji permanent. Mimi nataka wachezaji wangu wote wacheze kwa sababu wamesajiliwa wengi. Sasa kama unatumia 11 au 15 umesajili wachezaji 30, wengine watafanya kazi gani? Lazima wacheze ili mradi waonekane, lakini hawachezi kwa sababu ya fashion, watacheza kwa sababu ya performance. Mtu akiperform vizuri kwenye training atanishawishi mimi kumpa nafasi acheze. Hilo sina uchoyo nalo, na sio hapa, hata huko kote niko kwenda mimi niko hivi hivi, kwa sababu kwanza na mimi napenda watu wacheze. Mtu akifanya vizuri lazima apate nafasi ya kucheza. Kama hafanyi vizuri hatocheza mpaka ajisawazishe, aje acheze vizuri. Akitoka kabisa kwenye mfumo, basi wewe tutamtoa kwenye usajili unaokuja, atasajiliwa mtu mwingine ambao yuko tayari kuitumikia Mashujaa. Asante sana.